Ni mradi wa uimarishaji wa maendeleo ya vijana vijijini kupitia biashara. Mradi huu ambao uko chini ya TechnoServe ni moja kati ya miradi ambayo tunayoiendeleza hapa Mbeya na pia katika miji mingine Tanzania na East Africa kwa ujumla. Katika mradi huu wa Stride, malengo yetu ni kufikia vijana 15,000 na zaidi ifikiapo mwaka wa 2019. Kwa hivyo hii tu ni saini ya wale vijana ambao tutakuwa tunafunza katika miaka miwili mitatu ijayo. Na waheshimiwa wetu, hawa vijana ambao mnawaona hapa wamesoma kwa muda wa miezi 3, wamesoma masomo 23 kuanzia kujitambua hadi kujua kuandika mpango biashara, na baadaye hawajamaliza bado, wana miezi 9 ambao tutakuwa tunawalea, tunawasaidia kutambua fursa na tunawafunza specific businesses na pia tunawaunganisha na waajiri. Leo tumesikia ushuhuda wa dada mmoja ambaye tayari amepata kazi na Vodacom. Matarajio yetu ni wote wote wawe katika nafasi za kazi na za biashara, na kwa miezi 9 ijayo tutahakikisha hawa vijana na wale wengine ambao watahitimu wamejiendeleza kwa maisha yao kupitia biashara zao na kupitia kipato chao. Katika masomo ya Stride tunawafunza vijana kwa miezi 3 kama nilivyosema, na baadaye wanaingia kwa malezi, kwa Kiingereza tunasema aftercare, kwa muda wa miezi 9 ambao tunawafunza specific businesses. Kuna wale ambao wangependa kuwa wakulima, tunawafunza. Kuna wale ambao wangependa kuwa wanafuga mifugo, tunaenda specifically tunawafunza ile. Leo hii pia kuna wale wanahitimu katika mipango biashara ambao watapata zawadi kidogo ya kwenda kuendeleza katika biashara yao. Lakini cha muhimu sana ni kwamba sisi sote ni washindi, kwa sababu sisi sote tumehudhuria masomo na tumehitimu. Si ni kweli vijana? Vijana oye! Asanteni. Waheshimiwa wetu, tunafanya kazi pia na wadau mbalimbali. Mradi huu umefanikishwa sio tu na TechnoServe peke yake, lakini tuna wadau ambao wametusaidia sana katika mobilization ya hawa vijana. Tumefanya kazi na afisa wa maendeleo ya jamii katika Mbeya vijijini na Mbeya hapa mjini, wametusaidia kabisa kumobilize hawa vijana. Na pia tuna wadau wengine mbalimbali kutoka private sector. Tuna Ministry of Agriculture hapa Tanzania, wametusaidia sana kufunza hawa vijana jinsi ya kulima kibiashara. Kwa hivyo tuna wadau wengi ambao tunawashukuru sana kwa kutusaidia kufika hapa ambapo tumefika. Tuna darasa lingine ambalo litakuwa linaanza Januari. Sasa hivi tunafanya mikakati ya kuwatafuta vijana, na Januari ama mwezi wa kwanza tutakuwa na madarasa 88 ambayo yatakuwa katika wilaya 5, wilaya ya Mbeya mjini, wilaya ya Mbeya vijijini ama Mbeya Rural, tutakuwa Rungwe, Kyela na mkoa wa Songwe tutakuwa Mbozi. Tuna waalimu 44 ambao wako katika hizi wilaya 5, na matarajio yetu ni kwamba haya madarasa 88 tutaweza kuwafunza vijana zaidi ya 3,000 ambao watakuwa na graduation kama hii mwezi Mei next year.
Tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumepata kutoka kwa serikali, kutoka kwa serikali ya mkoa haswa kabisa. Kwa mkuu wa mkoa, hii ndio mahafali ya pili ambayo umetusaidia sana. Kuna ile ya prison ambapo ulitusaidia kufungua mradi na pia ukatusaidia kuja kwa graduation, na tunashukuru sana. Hawa vijana ambao unawaona hapa ni 907 na tuna wengine zaidi ya 400 ambao watakuwa wanahitimu tarehe 2 pale Rungwe, na tunashukuru sana kwa support yako. Tunashukuru sana pia kwa katibu mkuu kutoka all the way from Dar es Salaam. Asanteni sana. We can only make this better going forward. Karibuni sana na asanteni.
Tukiwa washiriki 38 na mwezeshaji mmoja wa mafunzo hayo. Yalilenga zaidi shughuli za ujasiriamali kwa vijana ili kuwainua kiuchumi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata kutokana na mafunzo ya Stride. Tumefanikiwa kuhitimu mafunzo hayo washiriki 38 wote tulioanza mafunzo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuunda vikundi viwili, kwenye mabano kikundi cha Maono chenye wanachama 21 na kikundi cha Stride Camp chenye wanachama 25 vinavyojishughulisha na shughuli kama vile akiba na mikopo, ufugaji wa samaki, utengenezaji wa keki, kutengeneza batiki na shughuli nyingine za kiujasiriamali ili kuinua uchumi kwa wanachama na taifa kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili, tumefanikiwa kujitambua, kuweka akiba, kutunza kumbukumbu na kuanzisha biashara zetu wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatu, tumefanikiwa kuwa wajasiriamali kwa vitendo, kwa kutengeneza keki, kwa kutengeneza batiki na kupamba kumbi mbalimbali kama fursa za kiuchumi kwa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nne, tumefanikiwa kufanya matendo ya huruma kwa vitendo kama vile kudumisha mawasiliano, mahusiano, umoja na mshikamano kwa jamii inayotuzunguka. Mfano, tumefanikiwa kutembelea gereza la Rwanda na kituo cha kulelea watoto yatima Simike kwa kutoa vitu kama vile sabuni, chumvi, mafuta ya kupakaa, maharage, mahindi, glycerin, viberiti na vingine vidogo vidogo zikiwemo na fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, tunayo matatizo kadhaa yanayohusu shughuli za kiujasiriamali. Kwanza, kuna tatizo la uhaba na ukosefu wa mitaji kwenye mabano fedha. Hii ni kutokana na kuwa baadhi ya wajasiriamali kutokuwa na fedha za kuanzisha biashara zao, fedha ya kulipia ada kwenye vikundi, fedha ya kuendeshea vikundi kama kukopesha mkopo mkubwa kwa wanachama, ofisi za kikundi, zana za kuendeshea vikundi kama vile vitabu, stakabadhi, vitabu vya kutunzia kumbukumbu, masanduku na vifaa vingine vinavyohitajika kwa mjasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo la pili ni ukosefu wa kiwanda kidogo kidogo kwenye mabano SIDO cha kusindika malighafi hususan kwa wilaya yetu ya Mbeya vijijini, kwani tunategemea kuboresha ujasiriamali wetu kwa kutengeneza keki, kwa kutengeneza batiki, kwa kutengeneza sabuni aina zote, kwa kutengeneza mafuta ya kupaka aina zote, hivyo kukosa eneo au jengo au kiwanda kidogo kidogo kwa ajili ya kufanyia kazi za ujasiriamali kwa usalama wa kiafya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunategemea kuwa na kiwanda kidogo kidogo SIDO, ofisi ya kikundi, kupata mkopo mkubwa kwenye mabano kutoka taasisi za fedha na kutoka 10% ya fedha za vijana zinazokuwa zimetengwa na halmashauri zetu, kudumisha kufanya matendo ya huruma, kufuga samaki, kufuga nguruwe, kufuga kuku na vingine vingi. Fedha na rasilimali zilizopo hazitoshi.
Ikiwa ni pamoja na uendeshaji wa kikundi. Tunaomba wizara yako itusaidie ili tuweze kupata mikopo mikubwa na kiwanda kidogo kidogo SIDO kwa wilaya yetu ya Mbeya Vijijini, na hatimaye tuweze kuwa wajasiriamali wenye mafanikio makubwa kwetu na kwa taifa kwa ujumla, ili kuinua kipato cha nchi yetu na kuondokana na hali ya umaskini hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu kama wanastredi Irembo na wanastredi wengine kuwa utapeleka maombi yetu kunakohusika na mwisho wa siku kushughulikiwa. Risala hii imeandaliwa na wanastredi Irembo na kusoma mbele yenu nami kwa niaba yao mwanastredi Hamadi Mbeyale. Asante.
Programs nyingi. Mojawapo ya programs hizo ambazo ziko katika mkoa wako, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na programu inayoitwa Business Women Connect. Programu hii mantiki yake ni kuwajengea uwezo akina mama wajasiriamali wadogo wadogo walioko mjini ili kuweza kuweka akiba kupitia mtandao. Programu ya pili ni programu ya SAFE. Programu hii ni maalumu kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajasiriamali wa kati katika kuongeza virutubisho katika mazao yanayozalishwa. Programu ya Stride ni mojawapo ya programu kubwa ambayo iko katika mkoa wako, na kama unavyoona leo hapa, kwa mujibu wa maelezo ya meneja wa programu, ni programu ambayo inajaribu kuboresha uwezo wa vijana. Na kwa hiyo kutokana na mafunzo ambayo yamepita ya awamu ya pili, leo tunakutana na vijana 907 ambao wamehudhuria mafunzo ya ujasiriamali kupitia programu ya Stride. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza, mkuu wa mkoa, ni ushirikiano ambao tunapata kupitia ofisi yako na hasa hususan katika halmashauri husika ambazo programu inakotekelezwa, ikiwa ni pamoja na nguvu kubwa ya waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na watendaji wa vijiji hata mtaa. Jambo hili linatupa faraja kubwa sana kwa mahusiano ambayo tunayo kwa sasa. Hawa vijana unaowaona mbele yako, kwa hakika naweza kusema wamefuzu maeneo makubwa manne. Mojawapo ya maeneo hayo ni namna ya kufikiri, kujitambua. Kutokana na kujitambua huko, wanaona kwamba ziko fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuwawezesha kujiwekea akiba, na kutokana na akiba hiyo wakaanzisha miradi midogo midogo ya ujasiriamali. Lakini jambo jingine muhimu zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamefuzu namna ya kumudu usaili. Wengi wetu, wengine wao hapa wanatarajia kuomba kazi katika maeneo mbalimbali, na kwa hiyo mojawapo ya mchango wa programu ni maarifa na taarifa namna ya kumudu usaili. Kisha kusema hayo maneno machache, naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Habari, Sanaa na Michezo ili aweze kukaribisha wewe mkuu wa mkoa utufungulie shughuli hii. Asante.
Ya yote, tumshukuru Mungu ambaye amewezesha siku hii ya tarehe 30 kwa wahitimu hawa kuwepo mahali hapa salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia nichukue fursa hii kukushukuru sana. Umekuwa na majukumu mengi, tunajua una kikao kingine baada ya kutoka hapa, lakini umeamua kuwapa vijana hawa heshima kubwa sana ya kuja Kuwafungulia shughuli hii ya mahafali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu kwa kifupi nikujulishe kwamba Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inahusika moja kwa moja na shughuli hii kwa sababu ya sekta zetu mbili. Moja ni sekta ya habari, kwamba tunawajibika pia kuhabarisha umma na pia vijana mambo yanayoendelea katika ujana wao, lakini pia sekta nyingine ya muhimu sana ni ya utamaduni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umesikia meneja wa TechnoServe aliyemaliza kuongea punde, pamoja na mambo mengine, vijana hawa wamefundishwa pia namna ya kuwa na fikra chanya, na sisi hilo linaingia kwetu kwa sababu ndiyo sehemu ile isiyoonekana ya kijana, yaani namna ya kufikiri. Na wito wetu mkubwa ni kwamba vijana na Watanzania wote tujenge utamaduni wa kuwa na fikra chanya. Hilo hasa ni la muhimu sana kwetu. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla pengine sijakaribisha, ni kuhabarishe tu kwamba pengine haya ni mahafali ya pili sasa katika mkoa wako. Mnamo mwezi wa 4 walihitimu vijana 882, na leo hii hapa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi wapo vijana 907 kama ambavyo tumehabarishwa kutoka Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Lakini pia Ijumaa tarehe 2, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wako pia vijana 404 pia watahitimu. Kwa ujumla wake ina maana kwa kipindi hiki watakuwa 1311. Lakini programu yote ikiisha, wakihitimu hao Ijumaa, kwa mkoa wako Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana 2193 watakuwa wamepitia mafunzo haya ambayo tunayaamini kwamba ni ya muhimu sana. Tunawapongeza pia vijana hawa kwa kuwa wavumilivu. Kama ambavyo naona Mheshimiwa mgeni rasmi, wengine wana vijana watarajiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watoto wote hao unaowaona ambao nadhani miaka 13 ijayo nao watakuwa ni vijana, ni watoto wa baadhi ya wahitimu ambao wapo katika semina hii. Kwa hiyo ina maana wanapanda pia mbegu hata kwa watoto wao. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, TechnoServe pamoja na kwa licha tu ya kwamba wamegusa vijana wa vijijini zaidi, lakini pia hata makundi maalum yameguswa. Miongoni mwetu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao hata wenzetu wenye ulemavu, na akiwepo dada yetu Irene ambaye amekaa pale, Irene Mwaswile, ambaye ningetamani hata wapiga picha wangechukua picha yake. Irene yeye anatokea Ilembo, wilaya ya Mbeya vijijini, na yeye yuko kwenye kikundi cha Umasikini kwa Heri katika eneo la Shilaga. Kwa mantikio, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema programu hii kwa kweli imenufaisha, na kwa bahati nzuri wameanzia katika mkoa wako pamoja na mkoa wa Songwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maneno haya machache, ni heshima yangu kubwa sasa kukuomba ukaribie hapa uweze kutupa nasaha zako, ushauri wako na pia maelekezo ili kufanikisha hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana uongee na vijana wako.
Kwa kunipa heshima hii kwa mara nyingine ya tatu kuja kuongea kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya leo. Mimi nawashukuru sana. Ratiba yangu ilikuwa imebana sana na bado imebana, lakini kwa kazi kubwa mlioifanya na hasa kwa Muhimu katika taifa letu, nimeamua kutenga muda nije kwenu. Pili, nimshukuru katibu mkuu wa wizara, maana ilikuwa kidogo niseme Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa sababu nilikuwa naibu wa wizara hiyo, yeye akiwa kwanza mkurugenzi wa vijana, baadaye akawa naibu katibu mkuu. Sasa wamechomoa vijana, lakini wameongeza sanaa. Nikushukuru sana kwa kutenga muda, umekuja mkoa wa Mbeya, unafanya kazi, sio kufanya kazi wizarani, unafanya kazi katika maeneo hasa ambapo ndio wadau wa wizara yako wako. Mkulima mzuri ni yule anayetembelea shamba lake mara kwa mara. Mkulima ambaye anatelekeza shamba lake, basi anaweza akaingia magugu, ndege wakala, lakini akapewa tu taarifa na vijana wanaoangalia, anasema mambo yanaenda vizuri, lakini wewe umetenga muda wako, umetoka wizarani, uko katika mkoa wetu wa Mbeya. Ni mfano mzuri sana. TechnoServe, sina neno zuri zaidi ya kuwapa shukrani kubwa. Ni taasisi ambayo kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, na hasa mkoa wetu wa Mbeya. Wamefanya kazi kufikia kwenye makundi ambayo taasisi zingine haziwezi kufikia, ikiwemo kwenda magerezani. Mfungwa akifungwa, tafsiri yake ya haraka, anaenda kuteseka, anaenda kufanya kazi ngumu ili akitoka ajutie. Lakini TechnoServe wameenda kwa usasa zaidi kwamba ili kumbadilisha lazima umwandae awe mwananchi mzuri, awe na shughuli za kufanya. Wameenda kufanya mafunzo haya huko, na nasema wazi bila woga kwamba nitawasemea mahali popote TechnoServe kwa kazi kubwa waliyofanya katika mkoa wa Mbeya. Wameingia gerezani, wametoa mafunzo kwa wafungwa, na wafungwa hao nilienda kuwafungua mafunzo, nikasema kwa kitendo hiki wafungwa hao wakitoka, kama ni kwa mjini, kama wanahangaika sehemu ya vibanda au masoko yaliyopo wapate nafasi, nitawasaidia wapate nafasi ili waweze kufanya kazi. Kama wataenda vijijini, na vijijini baada ya wao kufungwa, ndugu zao wameuza nyumba, wameuza mashamba, kila kitu, nitaagiza mkuu wa wilaya na serikali za vijiji kuwapatia maeneo haya ili waweze kufanya kazi hiyo. Haya ninayosema yameanza utekelezaji wake. Wafungwa wale wamemaliza, wengine wamemaliza vifungo na wengine wako hapa mjini. Dada mmoja alikuja, nikasema atafutiwe eneo kama ni Mwanjelwa sokoni, kama bwana kuna nafasi 7,000 apewe, na kwa sababu kwanza katika yale mafunzo alishinda akapata 350,000, kwa hiyo ametoka gerezani na mtaji. Kwa amefanya kazi kubwa, na orodha ile nimeipata, nimeshaagiza wakuu wa wilaya, wakifika wale wafungwa waende pale kwa mkuu wa wilaya, atashirikiana na uongozi wa kata na vijiji wapate maeneo, ili kesho na kesho kutwa tuwe na uwezo wa kuwafuatilia kwamba wako wapi, ili watoe ushuhuda kwa vijana wengine wasifanye makosa, na kwamba wakiwa gerezani walibadilika na wamekuwa raia wema. Naamini mkoa wa Mbeya utakuwa wa mfano.
Na wale wengine waliokwisha hitimu, vijana jumla tunapata vijana 2193. Ni kazi kubwa sana, nawapongeza sana ndugu zangu. Pamoja na mafunzo yote mliopewa, mimi kama mkuu wa mkoa nina maneno ya kuwashauri. Kwanza, mwelewe kwamba mnaongea na mkuu wa mkoa ambaye kitaaluma ni mhasibu, tena sio mhasibu mchundo, mwenye CPA, lakini pia ambaye nimefanya masters yangu ya MBA kwenye corporate management. Sasa mnaongea na mtu ambaye ninajua mambo ya ujasiriamali. Lakini kabla sijasahau, lile kabrasha ambao walikuwa wanafundishia pale wafungwa, pamoja na elimu yangu yote, namna walivyoainisha na kuyarahisisha yale mambo, hata mimi nimerudi darasani, nalisoma kila siku lile. Approach yao ni nzuri, wameyarahisisha mambo, haijalishi mtu wa elimu gani ana uwezo wa kusoma na kuelewa. La kwanza ni hili ambalo la kuwafanya mjitambue, na hata uwepo wa katibu mkuu, mbali ya habari, utamaduni tunaoongelea ni wa kuwabadilisha Watanzania hata katika fikra. Hivi tukisema vijana wasikae vijiweni wafanye kazi, ni kubadilisha utamaduni wa mazoea ya kukaa vijiweni bila kufanya kazi na kucheza pool, ni kubadilisha utamaduni na mtazamo wa kifikra kwamba huwezi ukapata mafanikio kwa kuletewa kwenye sahani, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo ni jambo la kubadilisha utamaduni wa Tanzania wa kutoka katika kulalamika tufike kwamba jamani, watu wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Sawa, maana yake ni kwamba lazima kidogo ushughulike na wewe. Haiwezekani sisi wote hapa tukakaa tukamwangalia Mheshimiwa Magufuli kama vile kuna siku atakuja kukuandikia cheki kila mmoja apate hela. Hamna. Kazi ya serikali itakuwa ni kutengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kufanya kazi na kutumia fursa ili kujiinua kiuchumi. Ndio jukumu la serikali. Sasa niseme, binadamu na tulio wengi tumegawanyika katika makundi mawili. Katika kuwaza, kuna watu ambao maisha yao na mawazo yao ni kutokuweza, ni mapessimistic. Pessimistic ni mtu ambaye mimi ni dhaifu, sitoweza, sijui kesho. Wewe ni pessimistic, unawaza mawazo ya kutokuweza. Ukishaanza hivyo utakufa maskini. Lakini kuna watu maoptimistic, kwamba lazima uwaze positive, kwamba udhaifu wangu nilionao kuna siku nitaimarika, maisha nilionao sasa kuna siku nitayabadilisha. Lazima uwaze hivyo. Ukiwaza umaskini, umaskini, na nimezaliwa maskini na nitakuwa maskini, utakufa kweli maskini. Lakini ukiwaza kwamba umaskini huu ni wa muda, nitabadilika, na TechnoServe wamekuja kutubadilika, tuanze safari ya kubadili maisha yetu.
Vitu gani unakopa? Kila anayepita unakopa. Nywele sasa hivi bwana za kisasa zaidi za shilingi kadhaa unakopa. Sasa hivi sijui zimetoka kitu gani unakopa. Utaishia kama una biashara yako utafilisika, kama una mshahara wako hutokuwa na uwezo kusema, na matokeo yake utabaki kuwa mtu wa kufanyia kazi na kupeleka kinywani na hutokuwa na akiba yoyote. Lazima tubadilike. Lakini pia mmefundishwa namna ya kuweka akiba. Siku moja niliwaambia watu wa benki walikuwa na walimu. Wakati nasoma uchumi kidogo, niliambiwa kwamba income, yani unachopata ni sawa sawa, sio Kiswahili nisemeje, Kiingereza nasema hivi, income can be consumed or saved. Income is equal to C plus S. Income yoyote can be consumed or saved. Sasa inategemea na wewe kwamba kuna watu wakipata mshahara, yaani kwamba matumizi yake ni sawasawa na mshahara wake. Kumbe ukifuata kanuni hiyo, lazima kiasi fulani ufanye save. Sio wewe ukipata mshahara basi baa zote lazima uzimalize. Hakuna bendi inayopigwa wewe usiende. Hakuna shughuli ambayo wewe hutaki kwenda, ili mradi mshahara umepata lazima utumie wote. Na wachumi wanasema kadri unavyosave ndio ambapo utapata akiba, utaweza kuwa na investment baadaye. Na sisi hao watu wanaoanzisha vikoba, sijui unaweka hela baadaye mvunje, maana yake ni kukosa nidhamu ya wewe mwenyewe. Lazima utafute tundu la kuingiza hela uweke, ili ile boksi udhibiti wewe, ili baadaye uje ufungue ukute umesema. Kwa nini na akili hiyo tu kwamba income can be consumed or saved? Msione watu kwamba mtu eti anatengeneza, anaenda kule anatengeneza, anasema naomba niwe na dumbukiza hela alafu nisifungue. Maana yake huna nidhamu ya kusave. Kwa hiyo lile box linakucontrol wewe uweze kusave. Kwa hiyo mtu anakuja anasema hii 10,000 naifunga funga, anaitupia, ili kesho akija akifungua akivunja aone akiba aliyoiweka. Nataka niseme kwamba naamini mafunzo haya yatawabadilisha ya kuelewa kwamba kuweka akiba ni jambo la muhimu sana. Lakini lingine lazima tujue kwamba tumejitambua, tumepata mafunzo. Hivi kuna fursa gani zilizopo katika jamii yetu? Eneo lolote ulilopo kuna fursa, na fursa zinaanza kwa changamoto iliyopo katika jamii. Naomba msikilize vizuri. Changamoto inabadilishwa kuwa fursa. Chukulia mfano, sehemu ambayo gari haifiki, teksi haifiki, bajaji haifiki, na watu wakiwa usiku wanaweza kupata dharura au hata mchana kwenda sehemu Bodaboda. Uongo? Sigari haifiki, bajaji haifiki, teksi haifiki. Hayo ni matatizo katika jamii hiyo. Kwa hiyo wewe unabadilisha changamoto ya iliyoko katika jamii, unaibadilisha kuwa fursa, unanunua bodaboda, si ndio? Maana yake wa bodaboda atakula vichwa vingi. Naomba unipeleke hospitali, naomba uniwaishe mjini. Changamoto tulizonazo katika jamii mzibadilishe kuwa fursa. Tafakari katika eneo lako kuna tatizo gani? Kwa mfano, ukiona kila watu tulikuwa tunaenda TANESCO kulipa umeme, wakifunga utalala giza. Hawa watu wa Vodacom, makampuni ya simu yakatumia hiyo kama fursa kwamba utalipa umeme wako kupitia M-Pesa. Fursa. Kwa hiyo tafakarini katika maeneo yenu kuna changamoto gani, mzibadilishe kuwa fursa. Leo hii, juzi nilikuwa airport kukagua uwanja wa Songwe, kwamba baada ya uwanja ule kukamilika, nchi zote za kusini, kuanzia South Africa, zote zitatumia uwanja huu kabla ya kwenda Dar es Salaam. Na pale nikawakuta watu wa Kongo, wa Zambia wamekwama ndege. Of course nimeshatangaza juzi ile, nikatangaza kuanzia tarehe 2 Air Tanzania wataanza kuja mkoa wa Mbeya, tutaachana na mambo hayo mengine. Na tarehe 2 nitaenda kuzindua ndege ya kwanza kuja, nitaipokea mwenyewe na safari zitaanza katika siku 5. Sasa fursa kwamba nchi mbalimbali zitaanza kuja, je, tutakuwa na hoteli kutosha? Wananchi wa Mbeya wamejiandaaje? Ndio maana unaona kelele zangu za kufanya usafi, kuhimiza, kuweka jiji vizuri, ni kujipanga kwamba Mbeya itakuwa ndio kitovu cha kupokea wageni wengi wa kutoka nchi za nje kupitia ukanda huu wa kusini. Je, leo watalii walikuwa wanatoka Dar es Salaam na gari apite Mikumi aje Ruaha. Sasa mtalii atatoka moja kwa moja Dar es Salaam atatua uwanja wa Songwe. Nikiuliza ni chuo gani hapa kinafundisha mambo ya utalii ya vijana? Hakuna. Je, hiyo fursa ya kuwapokea wageni airport, kuwapeleka Ruaha, kuwapeleka Matema, kuwapeleka Mikumi, wanaporudi lazima kazi hiyo ifanywe na vijana wa mkoa huu. Lakini uliza, kuna chuo chochote sasa hivi kimejiandaa kutoa mafunzo kwa ajili ya utalii, kutembeza wageni? Tusipoangalia lazima tutapata vijana kutoka Moshi, Kilimanjaro na Arusha kuja kufanya kazi huku. Hatuna ubaguzi, lakini lazima tusikae wakati tunaona fursa ambayo tungeweza hata kufanya sisi wenyewe na vijana wetu wakapata ajira. Kwa hiyo na fursa sifa yake, fursa inakuwepo, lakini fursa lazima ifuatiliwe. Huwezi tu wewe ukakutana ukaona ile ni fursa alafu ukasubiria. Lazima ufuatilie, ufanye follow up, lazima uhangaike. Kwa hiyo tunaposema kauli ya mheshimiwa hapa kazi tu, Basi iwe na tafsiri ya kuzifuatilia fursa zilizopo na tuzifanyie kazi. Hiyo ndio maana ya Hapa Kazi Tu. Ujasiriamali mliojifunza, nitasema vitu viwili katika ujasiriamali. Nilifundishwa wakati nasoma entrepreneurship. Sifa ya mjasiriamali mimi naziona kubwa mbili. Moja, lazima uwe risk taker. Risk taker Kiswahili nini? Yaani wewe unaona kabisa kwamba kuna kupata na kukosa, lakini unasema ngoja nifanye. Hiyo ndio sifa ya mjasiriamali. Ni kama Tugipi alikuwa anajenga ukumbi, ana sifa ya ujasiriamali kwa sababu kutakuwa na kumbi nyingi, lakini alisema ngoja nijenge, lakini leo tuko kwake. Risk taker lazima. Lakini ukikaa tu utabaki hakuna biashara ambayo utafanya ambayo haina mtu anayeifanya. Hamna. Useme tutakuwa wengi, ngoja nitafute ya kwangu. Kwa hiyo sifa hiyo risk taker. La pili, lazima uwe hard worker. Sifa ya mjasiriamali, upambane, uwe mpiganaji, mpambanaji. Huwezi tu ukaipata fursa hivi hivi, ipo, lakini lazima kuna vikwazo, kuna kukatishwa tamaa. Kwa hiyo sifa ya mjasiriamali, ukifeli rudia tena, rudia tena, utaweza. Sio wewe unaanza tu siku ya kwanza unaona biashara unasema nabadilisha. Ukipigwa ngumi, ukianguka, simama, panga, pambana, songa mbele. Ndio sifa ya mjasiriamali. Kwa hiyo niliona niwape hayo kwamba ni mambo muhimu sana. Lakini kutoka kwenu mmesema katika risala yenu lipo tatizo la mitaji, tunalitambua. Nasikia taasisi za fedha zipo, na wenyewe waelewe tu kwamba vijana wetu, wananchi wetu wengi, unasema mikopo, uwe na hati ya nyumba. Haya, mashamba yetu hayakupimwa, nyumba zetu hazina hati. Kwa hiyo mazingira hayo mwanze kuyangalia, na hasa katika kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini ndani ya serikali niwahakikishie kwa mkoa wa Mbeya, zile fedha ambazo siku zote mnasikia 10% sijui nini, mimi nishakuja, lazima iwe kwa vitendo na ziwafikie vijana, sio nadharia. Hizo milioni 50 zitakapokuja lazima zifanye kazi za kuwawezesha watu waliokusudiwa. Kwa hiyo yote hayo yale yanayohusu fedha za serikali tutahakikisha tunayafanyia kazi. Nilipokuwa Wizara ya Habari na huyu bwana alikuwa mkurugenzi wa vijana, ndio hela zilianza kutoka kwa mara ya kwanza, na kuna vijana ambao wameweza kufikiwa, na naamini uwepo wake atatumia uzoefu katibu mkuu, hawezi kutuacha hivi hivi, atakuwa anaangalia katika mawizara fedha zinazotoka katika vijana, uje utusaidie katika mkoa wetu wa Mbeya, vijana wote wapate. Kuhusu maeneo, kwanza serikali ilishatuagiza kutenga maeneo. Kama pale Sido hamjapata maeneo, lakini kama kuna vikundi, hebu baada ya hapa mkimaliza tutenge siku mje ofisini tuongee, tubaini vikundi mnataka maeneo gani. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mwenyekiti na kiongozi wa shughuli zote za serikali. Mimi hapa namwakilisha rais, nitakuwa sitoshi kama sitowasaidia. Kwa hiyo nitajitahidi sana tushirikiane Kuhusu swala la maeneo ya kufanya haya mnayotaka, mimi niko tayari kushirikiana nanyi, isiwe sababu niwasaidie muweze kupata. Na wale ambao watakuwa wajasiriamali hawahitaji maeneo kama haya ya viwanda vidogo vidogo. Kuna mtu unayesema naanza kuwa na ujasiriamali, ningependa nipate eneo. Ukienda soko la Mwanjelwa, wapo watu huko wanasiasa watakwambia, kijana, hustahili kuwa hapa, huwezi kupata eneo. Ukaenda sokoni ukaambiwa masoko yamejaa. Nataka niwaambie kuna nafasi 7,000 katika masoko yetu na mengine tunayatengeneza. Kijana yote mwenye nia na dhamira, ukikwamisha njoo, tutakusaidia upate maeneo ya kufanyia kazi. Lakini lingine, mkoa wa Mbeya ni mkoa wa mfano. Ukienda Dar es Salaam na maeneo mengine, bidhaa nyingi za kuongeza thamani, iwe mchele, tangawizi, sijui abdalasini, viungo, sijui chipsi za kukausha, sijui kitu gani, mafuta, mkoa wetu wa Mbeya unaongoza. Baada ya kulitambua hilo, kama mkuu wa mkoa nimeita kutakuwa na mafunzo ya wajasiriamali na nimeagiza yatakuwa bure. Kuna kampuni au watu wanaitwa GS1 Tanzania wanaotoa hizi barcode. Wajasiriamali wetu nataka waingie masoko ambao watu wengine hawawezi kuingia. Yatafanyika katika mkoa huu wa Mbeya, na nimeagiza halmashauri zote zitalipia mafunzo hayo. Wewe mjasiriamali utakuja, na nimerahisisha kwamba mbali ya GS1 watu wa BRELA watakuja, watawasajilia, watarasimisha biashara yako, aidha kupata jina la biashara au kampuni. Watu wa viwango TBS watakuwepo siku hiyo hiyo. Kwa hiyo watakaa awamu ya kwanza, watakaa karibia wiki mbili katika mkoa wa Mbeya, na mafunzo hayo bila sentano, ni mguu wako kuja kupata mafunzo hayo. Kwa hiyo ninachotaka yoyote mwenye wazo la kutoka hapo alipo, serikali itatengeneza mazingira. Na mimi niwaombe na nitoe wito kwa vijana wote nchini. Wakati mwingine taasisi zinakuwa na nia nzuri ya kutoa mafunzo, lakini vijana wengine tumekuwa kipaumbele chetu cha kwanza posho. Unaulizwa mafunzo hayo yatakuwa na posho. Nimepiga Ikulu eh? Kwa hiyo mtu anakuja wamejipanga kuja kutoa mafunzo kukusaidia wewe, thamani yake ni zaidi ya posho, yanawabadilisha. Na mimi nikiwaangalia hapa mmebadilika kabisa kuliko siku ambapo mlikuja. Ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tuwaunge mkono taasisi ambazo zinakuja kutupa mafunzo. Wakati mwingine tusitangulize posho, tutangulize elimu tutakayoipata. Mwisho niwashukuru sana kwa nyie mlioitikia wito, naamini mmebadilika, lakini niwahakikishie kama mkuu wa mkoa nitahakikisha mnawapa ushirikiano wa kutosha ili mafunzo haya mliyoyapata nisisikie mtu anasema nina kamtaji, sina mahali pa kufanyia biashara, nina hiki, nimekosa hiki. Mkuu wa mkoa nitawapa ushirikiano wa kutosha mtimize ndoto zenu. Na hata ikitokea kuna vijana mkasema sisi hapa mjini hatutaki kubanana, tunataka sisi tukapate mashamba tukalime huko, au tutakuja kutumia huko mjini, tutawapa ushirikiano huo.
Nirudie tena kushukuru Katibu Mkuu kwa kupoteza muda wako mwingi, na najua una ratiba hapa, nikiondoka utaendelea, utaniwakilisha na kujua wewe ni mchapakazi. Basi nikushukuru sana, na wewe baada ya kutoka mkoa wa Mbeya tufikishie salamu, wafikishie wizara zingine. Tuko tayari mkoa wa Mbeya kuendelea kupokea watu wote wa kutoka wizara yote watakaobadilisha maisha ya Watanzania na watakaosaidia kuwawezesha Watanzania, tutaendelea kushirikiana nao. Lakini niwashukuru TechnoServe kwa kazi kubwa mnayoifanya, na kwa kweli nitaendelea kuwaunga mkono. Mmetufanyia kazi kubwa, na hii inathibitisha kwamba serikali haiwezi kufanya kila jambo lenyewe, lazima ishirikiane na wadau mbalimbali. Hawa wanaisaidia serikali. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi hii mnayoisaidia serikali yetu, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Faida kubwa sana. Wakati tuna tafakari na wenzangu na hasa program manager, nilikuwa namuuliza hivi kweli mkuu wa mkoa amekubali kuja? Akasema kweli amekubali kuja, kwa sababu tulikuwa tunasema asipokuja tutajutaje? Lakini sasa hatujajuta, tunakushukuru sana kwa sababu tumesoma mambo mengi kwa muda huu ambao kwa kweli umekuwa manufaa sana. Ningependa nipitie kwa uchache tu kukumbushana na wenzangu mambo muhimu ambayo umeyasema na nadhani tutayazingatia. Somo moja la muhimu ambalo umelisema ni juu ya kupatikana kwa kuwekeza, kwamba kuwekeza ni sawasawa na matumizi yetu na akiba tunayoweka. Kama matumizi yanakuwa makubwa, basi akiba inakuwa finyu, hatuwezi kuwekeza. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo kwa kweli Stride inazingatia kuhusu kuweka akiba. Swala la pili, umesisitiza juu ya umuhimu wa kuzingatia changamoto kama fursa. Ni namna gani changamoto tunazoziona kwetu kuwa ni fursa kwetu, na kwa hiyo kutambua fursa ni jambo la muhimu sana. Umeweka mifano mingi ikiwa na pamoja na kuangazia nafasi yetu ya hasa vijana kuhusu masuala ya kushika nafasi kwenye utalii. Lakini sifa ya fursa, kwamba mojawapo ya sifa ya fursa ni kufuatilia. Kama fursa tunaziona hatuwezi kuzifuatilia, sasa tutawekeza wapi? Jambo la muhimu la nne muhimu, umezingatia juu ya sifa ya ujasiriamali. Kwa kweli kijana, ukitaka kuwa mjasiriamali ni lazima uthubutu. Kama huwezi kuthubutu, kwa hakika huwezi kuwekeza, na kwa hiyo utabaki katika hali duni. Lakini muhimu zaidi ni nafasi ya kupambana. Je, tunaweza kweli kupambana sisi vijana? Vijana nawauliza, tunaweza kupambana? Kwa sababu kama tumetiwa moyo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makala kwamba kupambana ni mojawapo ya sifa katika kuwekeza, na kwa hiyo kuthubutu ni muhimu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa walau kwa kutupa matumaini kwamba umeshaweka nia ya kwamba zile ahadi ya shilingi milioni 50 utajaribu kuzisimamia ili vijana wawe sehemu ya manufaa ya namna wanavyoweza kuzitumia fedha zile. Muhimu zaidi ni juu ya maeneo ambayo umekusudia kabisa kwamba itakuwa ni fursa kwa vijana. Kwa hiyo tuchukue fursa ile ya ahadi ya mkuu wa mkoa kwamba pengine maeneo ambayo yapo ambayo kwa hakika ninaamini mkuu wa mkoa ameyatenga sehemu fulani itakuwa ni sehemu ya vijana. Uwezekano wa kuweka barcode kwenye biashara za ujasiriamali wetu, nadhani hii ni fursa muhimu sana, kwa sababu vijana wa Stride wana Wanasajili biashara zao, na kwa hiyo kutokana na kusajili wa biashara zile inatakiwa ifike mahali fulani biashara zile zipate bako. Kwa hayo machache, mkuu wa mkoa, nakushukuru, na kwa hiyo nilikuwa naomba wale wanaoshiriki.